Kwa majina anaitwa Elvira Charles, natokea mkoa wa Kagera. Ni katibu wa mkutano huu na ni katibu wa kanda ya Ziwa ambaye anaenda kushirikiana na vijana wanaoishi na virusi vya ukimwi, sio tu eneo ninakoishi, bali nitashirikiana nao kimkoa, kiwilaya na kanda nzima.
Washiriki hawa ni wanawake vijana wanaoishi lakini waliokubali kujiweka wazi kwamba wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tunao pia wakina mama watu wazima ambao ni sehemu pia ya kundi hilo katika jamii, ambao nao wamekuwa ni sehemu ya mafunzo pamoja na mikutano mbalimbali ambayo tumekuwa tukiifanya katika kipindi hiki. Tukutanisha ni kupeana elimu ya mafunzo kwa ajili ya masuala mbalimbali ambayo yanakuwa ni changamoto kwa ajili ya kudhibiti maambukizi ya VVU miongoni mwa wanawake, lakini pia masuala ambayo yanakuwa ni changamoto zinazozuia fursa zinazoweza kumsaidia mwanamke katika kufikia yale malengo ya 03 ambazo ni malengo ya dunia, lakini pia ni malengo ya kitaifa.
Ninawashukuru na ninawapongeza vijana wote ambao mmejiweka wazi na mko hapa, pamoja na kina mama wote ambao mmejiweka wazi na mko hapa. Nyinyi ni mashujaa kweli kweli. Kujiweka wazi ni kazi ngumu sana, hasa kwa ugonjwa huu wa VVU na UKIMWI. Tumekuwa tukinyanyapaliwa sana, tena wengine nyinyi labda mmeanza kipindi hiki ambapo kuna dawa, unapewa darasa unaanza dawa, lakini mimi niliyeweza kuitambua afya yangu mwaka 1997 niliteseka sana kwa unyanyapaa na ilinichukua muda mrefu sana kuwa muwazi. Lakini nipende kusema katika hili, vijana wanangu, watoto wa kike, niwaombe jamani, niwaombe katika swala zima la virusi vya ukimwi na ukimwi, kwa ninyi ambao mmejitoa muhanga kuwa sadaka ya kweli kwamba mnajiweka wazi, ninawapongeza sana, kwa sababu ukijiweka wazi unaishi, unakuwa na amani ya moyo. Kama utakuwa hauko wazi, lazima utakuwa na wasiwasi, hofu, kwa maana kwamba hata dawa zako huwezi kuzimeza. Kwa nini? Kwa usahihi.
Kwa hiyo matumizi sahihi ya ARV yaendelee, na tena na nyinyi kama nilivyosema, nyinyi ni viongozi, mwasaidie na wenzenu kule, waache imani ambazo zinawafanya wasitumie ARV kwa usahihi. Unafika mahali tutasema mganga wa kienyeji amekwambia we bwana, ulivyo hivyo umelogwa, au ulivyo hivyo hiyo nani sijui ndio umepima sawa, lakini ndio hiyo sio ya nani, sio hiyo HIV yenyewe ile, hiyo ni ya kulogewa hiyo. Umetupiwa jini sijui nini. Kwa hiyo achana na hizo dawa zako, tumia hii miti hapa na ni mizizi. Ni upotofu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.